Sio?
Tumewamiss sana mnajua.
Ya, tunashukuru Mungu pia tumewamisi nyinyi Pro24.
Yeah.
Kama hivi tumetimba, wanenu B.O.B Micharazo, Baba MC yuko hapa, Blood Gazza yuko hapa, Beka Title King of Chorus Tanzania yuko hapa, Uswege Master yuko hapa na wanetu wengine wote, Kasi Black, Mani
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Odo, na tumekuja na mtoto wetu mmoja ni Mavumba anaitwa Rahim.
Naye anaimba pia.
Rahim Mani Odo.
Naye anaimba pia.
Sasa hivi bado.
Ya, Mnyamwezi kabisa. Hiyo tumekupa feedback tu hiyo.
Atakuja
Hivyo yani.
Tutamuintroduce.
kutuonyesha baadaye baadaye.
Hivyo yani.
Lakini mbona sijamuona Blue, sijamuona Nyandu Tozzy hapa?
Yeye kati sometime tunagawana majukumu. Sisi tunakuwa huku, watu wanakuwa huku.
Yeah.
So tunakuwa na majukumu mengi kwa sababu tunahitajika kila sehemu.
Sogelea mic kidogo. Yeah.
Pia kuna mashow, kuna nini, Baisa nafikiri yuko kwenye show, Nyandu pia alikuwa amesafiri, sijawasiliana naye vizuri lakini atakuwa bado hajarudi.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona sio mbaya, sio mpaka wengine wawepo, lakini chama inabidi mambo yaendelee.
Okay.
Okay.
Tumepata interview Pro24, kuna beat tuwakilishe.
Yeah, bado hajarudi.
Yeah.
Nyandu yuko wapi?
Nyandu yuko Hong Kong.
Yuko Hong Kong.
Yeah.
Ana mitikasi yake kule.
Mitikasi kwa sababu soon pia nafikiri anataka kufungua duka kitu kama hiko. Kwa hiyo nafikiri labda yuko kwenye hizo process za kukusanya mizigo nguo, yeah.
Duka la nini? Yeah, la nguo. All right.
Sali, subiri. Tunaendelea wote. Bwana, tukizungumzia B.O.B na Micharazo ni bonge la crew ambayo ipo na naamini itakuwepo kutokana na kizazi na kizazi kinachokuja.
Yeah. Kwa kweli.
Lakini ndani ya B.O.B kuna majina machache sana ndio yanasikika sana kwenye media, kwenye social network.
Yeah.
Hapa nazungumzia kama hivyo Blue, Nyandu Tozzy, Blood Gazza, Beka, Uswege.
Yeah.
Yaani haya ndo majina yanoran sana, yanotajwa sana. Sitaki kuamini kwamba B.O.B mpo nyinyi tu, kuna wengine. Hasa nataka nijue kwa nini wengine hawavumi sana katika crew. Yaani ni nyinyi tu ndo mnaotajwa sana au kwa sababu mnaimba?
No, sio tunaimba kwa sababu sisi kila mtu ukiacha kazi za kundi, kila mtu anaweza kufanya kitu chochote.
Yeah.
Umeona? Siwezi kusema labda Babi kwa nini watu hamsikii Babi, au hamsikii kwa nini Mbaboshen, au Chris Zidon.
Okay. Okay.
Umeona? Hata Gaza mwenyewe nikimuuliza mara mwisho katoa ngoma lini, atakwambia mara mwisho katoa ngoma lini.
2016 mwezi wa pili.
Miaka mitatu. Du.
Yeah.
Hey.
Lakini mimi ukiniambia nimetoa ngoma lini, nakwambia mwezi uliopita.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kundi hamna limit, kila mtu anaweza kufanya kitu chochote anachojisikia.
Yeah, labda
Yeah.
Yeah.
nichangie kidogo hapo. Swali lako kwamba kwa nini watu wengine hawaonekani, hawasikiki, tunasikika sisi.
Yeah, sikiki sana. Ehe.
Yeah.
B.O.B ni click kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi, kama hapa tungeamua kuja, tusingetosha.
Kweli.
Wote.
Kwa sababu sisi ndio tunaonekana, sisi ndio wasanii, sisi ni wawakilishi
Kwa hao wanetu.
Okay.
wa hao na wengine ambao wanawazungumzia. Yaani wapo.
Yep.
Sema hatuwezi kila sehemu tukaenda wote. Sisi ni wawakilishi kwa sababu sisi ndio tunaonekana. Kama ulivyosema watu wanamjua Uswege Master, Beka, Nyandu, nani nani.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa sisi tunawakilisha. Wapo wanajua kila kinachoendelea.
Okay.
Sisi tuko hapa kuwakilisha wao.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Oh, okay.
Mabarozi.
Yeah.
Nimelizika.
Nirudi kwa Gaza. Gaza, umekaa muda mrefu sana tangu mwaka 2016. Why umekaa muda mrefu sana hivyo bila kutoa ngoma?
Yeah. Yote ni kwa sababu ni mipango. Hujua huwezi kufanya kitu tu. Yaani kakurupuka sana 2016 sawa, mwezi wa pili. Siwezi kukurupuka tu kufanya kazi kwa sababu sijaonekana, sijasikika. Kwa sababu nishaonekana, nishakuwa kwenye platform, watu washanijua Blood Gazza ni mtu fulani.
Yeah.
Sasa Blood Gazza anakuja anafanya nini? Kitu gani cha mwenye muendelezo mzuri ili mashabiki na mapresenter kama hivi wafurahi na kazi waipokee vizuri. Nikileta kazi famba hapa inakuwa ni uongo, nitachekwa mimi, nitajambishwa na kila mtu, bwana une mtu gani na gani, lakini sikutaka iwe hivyo.
Okay. Yeah.
So tumevumilia na bado tunavumilia na bado kazi mikono inaendelea. Kama hivi nimerudi na wanangu B.O.B Micharazo, bado still processes zinaendelea, hakuna jambo gumu, sio kinyonge.
Okay.
Yes.
Yeah.
Iko hivyo.
Kuna watu ambao wanatusikiliza sasa hivi lakini hawajui Micharazo ilianzaje. Nani alikuwa mwanzilishi kabisa wa Micharazo? Unaweza ukatuambia hapo inakuwaje?
Micharazo, kabla ya Micharazo kulikuwa kuna Mapozi Inc.
Mapozi Inc.
Yeah. Na wakati Mapozi Inc mimi nilikuwa nipo shule by then, kwa hiyo nikawa siendi mara kwa mara. Na ilivyoanza Micharazo ikahamia Magomeni, Mapozi Inc ilikuwa fire.
Yeah.
Ndo mimi nilikuwa one of the members ambayo nilichukuliwa. Na that time nilikuwa nasoma Nairobi, kwa hiyo nikawa najaribu kurepresent huko Kenya, tuka link up na Bobby Mapesa, kwa sababu mimi nilikuwa naitwa Bobby, anaitwa Bobby Mapesa, tukanaitana pacha.
Yes.
Kwa hiyo Micharazo actually CEO ni Baisa.
Baisa.
Yes. Na kuna members wengine kama Smash Oloso, kuna Chris the Don, kuna Bobby MC, kuna brother yetu anaitwa Ryder Wadil, alafu kuna Cotton Pamba.
Okay.
Hao ndo Micharazo.
Yes.
Na upande wa B.O.B ndo kama kuna Gaza, Beka, Uswege, yupo Embaboshen, Nyandu Tozzy,
Ember Boshen,
Maniga Waksela.
Wakisela.
Iverson Star.
Yani bunch of niggas ambao ukisema walete hapo utabeba hata fuso 7 itakuwa ni noma. Yeah.
Yeah. Kipindi cha nyuma crew yenu ilikuwa inasumbua sana. Yaani kama tunavyoizungumzia saizi weusi kwenye upande wa hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo kina OMG.
Yeah.
Sasa nataka kujua kutoka kwenu.
Yeah.
Ile situation ya zamani, sasa hivi mnaweza mkaturudishia tena ile kila mtu awe Micharazo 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 na vitu kaa hizo baada ya kukaa kimya, alafu tutarudi huko kwa nini mlikaa kimya?
Yeah.
Sisi sasa hivi nachoweza kusema tumetoa hii ngoma sasa hivi inaitwa Sio Kinyonge, kwa hiyo watu watarajie. Hapa kwenyewe nafikiri baada ya wiki mbili tunachia ngoma nyingine mpya, ngoma iko tayari, so ni mwendo wa kubandika bandua. So yeah, nafikiri mpaka tunafunga mwaka na ngoma tatu, so na video tatu na audio pia tatu.
Kwa hiyo hapo itakuwa kazi juu ya kazi. Eh bwana.
Tumeanza ya kwanza Sio Kinyonge, kwa bado mbili, mashabiki wanatudai.
Okay.
Kwa ni kazi juu ya kazi.
Jiwe after jiwe.
Jiwe.
Yeah.
Eh bwana, B.O.B Micharazo kama mnavyojiita wenyewe.
Yeah.
Imekuwa tofauti na wasanii wengine au makrumu wengine. Tumeona wasanii wengi wakitaka kutoa nyimbo au joint mpya wanaanzaga kashikashi kwenye mitandao, tunasema promo zile kiki, mara kafanya hivi
Ndio.
Tension.
kafumania, yani wanatafuta tension alafu ana drop mzigo.
Ngoma ya.
Lakini nyie imekuwa tofauti, yani mmekaa kimya alafu mkija mnabwaga tu, yani kama mnaenda kudondosha jiwe baharini, pwa maji yanaruka yenyewe. Kwa nini hamuamini kwenye mziki wa kiki au hip hop ina misingi yake, nyie hamtaki hizo mambo?
Sege master mlijibu hilo.
Kuna kitu kimoja. Nakwambiaje?
Mm.
Life tough, pumzi haishikiki.
Mhm.
Siwezi fanya upumbavu eti kisa mpate kiki.
Okay.
Unanielewa eh?
Yeah.
B.O.B hatuna haja ya kiki, sijui nini, si Wanyamwezi, sina chia jiwe, watu wanakubali wanaenda.
Afu tuko vile vile kila siku.
Mimi sio mpaka nifumaniwe, sijui nifanye vitu gani. Hatusemi kwamba ni kitu kibaya, kila mtu ana mbinu zake za kufanya mambo yake.
Ana tension yeah.
Okay.
Ila sisi tunachofanya tunaleta jiwe kali, afu sisi ni watu wa mtaa OG. Yaani unavyosikia mtaani, kwa mwingine anasema mtaani lakini
No.
Yeah.
hayupo mtaani.
Yeah.
Sisi maisha yetu ni mtaani OG. Yaani unavyosikia mtaani street ndo sisi.
Na kingine, uko na mtu anatumia kiki sana, huyu kaishua. Yaani pumzi zake ni pumzi ya tupa Mungu, ila pumzi zake ana wasiwasi nazo. Na watu kama hao kufa ni mapema sana.
Mapema sana.
Lazima uwe na pumzi, iamini pumzi ya kupa Mungu.
Okay.
Kwa fanya pumzi ya kupa Mungu, yani kiki haihitajiki yani. Kitu kama hiko yani.
Okay. Turudi kwenye lile swali langu, maana lio alinipandia juu. Kwa nini mmekaa kimya B.O.B muda mrefu sana? Micharazo.
Naweza nikasema pia ni majukumu, kwa sababu kila mtu ana mambo yake, na afu sisi pia hatuna limit ya kufanya kazi kwamba Gaza usifanye, Babi usifanye, Uswege No, sisi wanafanya wanachojisikia.
Mm. Mhm, mhm.
Tulivyotoa ngoma tatu, wamekaa kazi kwanza na shut up. Tukasema bana, kila mtu kwanza angalie ustaarabu wake, kila mtu arekodi ngoma, afanye nini.
Mm.
So lazima kila mtu atoe nyimbo. Watu wengine wako wanafanya biashara zao, wako busy na vitu vingine.
Yeah.
Sisi B.O.B ndo tuko hivyo. Unaweza kuona jamaa wako kimya, lakini maisha yanaendelea yale yale. Kwa hiyo kukaa kimya sana pia kuna vitu vingi vinakuja. Ndo kama hivi Sio Kinyonge tumeanza na hiyo. Kwa hiyo mimi na mpaka mwaka uingie 2020 atakuwa vita kali.
Au baada ya kutoa zile ngoma tatu mpunga mwingi sana ukaingia, kwa hiyo ukaona hii inatosha.
Sali. Hatari. Bwana.
Watu wakaoa nini?
Hatari. Sali, subiri nikwambie kitu.
Wengine wakaoa katikati hapo hapo, wengine wakafanya mambo yao yote, kila mtu kamaliza mambo yake
Ehe.
Au sio?
kwa wakati huo mfupi.
Ah, tayari sana.
Sali, subiri nikwambie kitu bwana.
All right. Mhm, mhm.
Ujue washikaji wamekuja wamesema Beka Title ni chorus killer.
Yeah.
Hasa mimi mtu wa kwanza kusikia anaitwa chorus killer ni Beka Title.
Mm.
Nakumbuka mwaka 2015 kama sikosei, tulienda kufanya interview wakati nafanya kipindi cha online mtani kwao B.O.B. Muda mwanangu Cotton alikuwepo, alikuwa amekula gwanda fulani.
Cotton Pamba, dozen.
Kitambo. Sasa kuna msanii hapa anaongelea jina yako amekuja naye watu wanamuita chorus killer. Beka Title ifika kipindi alikuwa anaitwa Kiss Brown. Sasa nataka nimrudishe aniambie, Beka umekaa kimya kwenye makora sasa hivi.
Amna
Sasa watu ndo wamechukua ile chorus killer, wamekunyang'anya, wameamua kumpa G, au unataka uache makorasi uone unapiga michano?
Ehe.
Amna, mimi jua watoto wadogo wanaongea mimi ni king. Yaani kama mimi ni mfalme wao wenye chorus zao wote. Mimi nimeanza kufahamu muziki Jinako wanasikika kawaida, hao akina Ben Pol, wote tunawasema ni watu ambao hawawezi kusema wanifikie mimi kwa sababu mimi ni pia na uimbaji wangu kwanza tofauti.
Yeah.
Kitu ninachomshukuru Mwenyezi Mungu. Msanii mwingine anaweza akaja akaimba akamfananisha na fulani, lakini mimi na tuni yangu na vitu vyangu.
Yeah.
Na pia kutokana pia na B.O.B Micharazo tulivyokaa kimya na imechangia sana Beka apigi chorus sio nini nini.
Yeah.
Afu kingine pia hivyo hizo chorus pia hizo tumezipunguza kidogo kwa sababu ziko nyingi sana.
Sana.
Yaani mpaka mwenyewe sizijui.
Ngapi? Ngapi ulisema unazo za B.O.B tu?
Za B.O.B ziko 90.
Eh bwana.
Ushaimba 4, zibaki 86.
Sasa hivi hizi 4 imebaki 86.
Chorus 90.
Hatari.
Wala chorus
Sababu mimi siandiki chorus.
Zimebaki 86.
Mhm.
Okay.
Nikiwekewa beat studio nangu wenyewe wanajua naisikiliza. Ambia poa basi tuenzetu. Naingiza pale kitu kinatokea kinakuwa. Lakini sometimes pia idea inaweza katoka, bwana Beka hii sio kinyonge.
Okay.
Wananipa tu jina.
Bas.
Embe fanya unachojua.
Sio kinyonge.
Kwa mimi nakaa nafikiria pale, ambia bwana sio kinyonge, nifanyaje?
Okay.
Napata kitu pale pale.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi Blue Baisa alikuwa na mpango wa kuja na record label yake na ameshafungua studio yake, si ndio?
Yeah.
So nataka kufahamu nyie mtakuwepo kwenye hiyo record label ama itakuwaje?
Kuwepo kwenye record label hiyo ni juu yake yeye, kwa sababu B.O.B Micharazo kuna tupsi ya wasanii wengine, kuna mdogo wetu anaitwa Clever, wapo wengi sana.
Mhm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi tayari tumeshapata majina, tunafahamika. Kwa hiyo tunajaribu kupush na wale ambao wanaokuja na kusema kwamba ni lebo, na naamini itakuwa ni home studio.
Yeah.
Kama tutakuwa tuna project au na kitu nataka kufanya, naamini kwamba hawezi akasema hapana, kwa sababu itakuwa ni nguvu ya pamoja, tutafanya ile studio iweze kupanda juu zaidi.
Mhm. Yeah.
Na Baisa sijaonana naye kwa muda mrefu, kwa sababu muda mrefu sana, kwa sababu mimi nilikuwa nina mambo yangu binafsi, mambo yalitokea, family problems au
Sana.
Mhm.
sio, lakini kabla haja release ngoma ya Shori,
Yeah.
Sure, yeah.
alinipigia simu, mimi nilikuwa naenda Arusha, akaniambia na release ngoma mpya na anataka mimi na Chris the Don tuwepo kwenye project ya pili.
Mhm.
Na mimi nilikuwa sina idea au kujua kwamba kuna ngoma mpya inakuja, lakini nikaipa blessings, kweli ikaenda. Kwa hiyo nasubiri maybe labda atanipigia tena simu, kwa sababu tushakuwa watu wazima, kila mtu ana majukumu yake, hatuwezi tukafatana fatana muda wote, unajua.
Yeah. Mm, mhm.
Kwa hiyo ni blessings kwa kufungua studio, na sisi tunaomba Mungu izidi kushine na tupate mashavu zaidi, sio kinyonge.
All right.
Timzee.
Bwana, kuna kitu naweza nikaongezea hapa kimoja.
Yeah.
Bwana, it ain't no beef. Watu inabidi wajue.
Yeah. Okay.
There is no beef in here.
Yeah.
Hakuna beef.
Yes.
Nyandu aliojiwa akafanya interview, sina haja ya kuongea chochote, unaweza ukaenda YouTube au wapi.
Yeah. Ukaiona.
Baisa aliojiwa akafanya interview kabla ya siku kutoa ngoma, kabla chochote.
Yeah.
Ukisikiliza mazungumzo yao utajua kwa nini sisi tumefanya hii kazi. Watu wengine mbona hatumuoni Nyandu, tunaona watu sometime wanakuja katika YouTube page, watu wanasema nyinyi hamwezi Mr Blue.
Underground is you nini shit kibao unaongea kwenye interview nini YouTube yetu.
Babu Mr Blue mwanetu kaujiwa, nadhani kama mtu kaona akasema, unajua
Naona kwenye comment.
Yeah.
Yeah.
haikuwa lazima kwamba sisi tukae kimya kwa sababu Nyandu ana majukumu yake na Mr Blue ana majukumu yake. Mr Blue ukimuuliza anasema sasa hivi anaitwa Micharazo. Ana deni na Micharazo. Nyandu ukimuuliza atakwambia bwana mimi hivi na hivi na hivi. Ukifuata zile interview utaona. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hivyo eti kwamba tuna beef sisi tukae kimya.
Yeah.
Tukasema sio kinyonge.
Kinyonge.
Kwamba watu walikuwa sisi ndo tunapata tabu ujue.
Yeah.
Mimi nitajiongelea mimi na Gaza, labda sisi tunatembea mitaani ujue.
Bwana kuna mtu anauliza eti wewe unamzungumzia nani?
Kwa mtu anakuona anaona bwana vipi mbona sioni goma jipya B.O.B? Sio nyinyi tu ambao mna kiu.
Yeah.
Kwa hiyo unashindwa kumpa jibu kutokana mpaka upate call kutoka kwa Nyandu au kwa Baisa. Kwa mtu unashindwa mwambie nini, ngoma ipo tutafanya tu.
Sio kinyonge lakini.
Lakini kwamba wale tukaona sio swala. Mablaza tunaishi nao, wanetu na kila kitu. Sisi tuna represent.
Yeah.
So kinyonge it's doing good, B.O.B Micharazo mambo yanaenda. Hakuna beef.
Alafu labda ningeongezea kidogo alichokisema Uswege, ni kitu kimoja ambacho kimenitokea mimi sana.
Afu wasanii wako wengi sana.
Labda nasema mimi nilikuwa nasafiri solo peke yangu, naenda labda mikoani au sehemu sehemu tofauti.
Mm.
Kuna kipindi hadi mimi nilienda Iringa na Mbeya, nilichenjiwa na washikaji ambao wanajiita B.O.B Micharazo, unajua hadi ikawa vurugu, hadi ngumi zikarushwa, kwa sababu wanasema tunawazingua, tumekaa muda mrefu hadi hujatoa ngoma, afu ni mafans wanaibika, alafu hamna ile amsha amsha ya ushindani na nini. Kwa hiyo hiyo kitu iliniumiza sana, hadi kuna brother yetu mmoja anaitwa Heri yupo Iringa, ilifanya yani mpaka anisaidie kumtoa kwenye ile tupsi la watu, kwa sababu hadi watu wamenimind mimi sasa, baada ya yani kwa niaba ya washikaji bora mimi nichezee kichapo ili nije
Show toe ngoma.
Watu maisha yao yanaenda.
niwape taarifa jamaa. Kwa hiyo mafans watu watupokee, wapokee sio kinyonge, na watu ambao wana diss kwenye YouTube sijui
Sema hizi zote ni kelele za watu kwamba tumetoa nyimbo.
Toa nyimbo, hujafanya kitu kingine.
nini, najua hawajui history kwamba tumetoka wapi, au wanajaribu kudandia treni kwa mbele, kwa hiyo itakuwa so mzuka.
Too much kelele.
Cha muhimu kwamba watu pokee sio kinyonge, let's keep it real, hamna bifu, wote tupopoa na kazi zinaenda.
Sio kinyonge. Hakuna beef. Alafu kelele zao zitasababisha tutoe nyimbo ambayo haijawahi kutoka tangia mziki uanze.
Yeah.
Yote unachosema
Uswege kafunika.
Nakwambia, tutafanya kitu cha ajabu ambacho hakijawahi kutokea sio Tanzania, dunia nzima.
ni kweli. Ni kweli.
Sababu sisi hapa unavyotuona, mimi nakwambia, wote tuchukulia poa poa tu. Sema sisi ni watu wamoja wakubwa sana kichwani. Yaani kama ukiingia hapa katika ubongo wangu sasa hivi Uanze kutiririka katika vein, blood yangu inavyoenda hadi inapanda hadi naongea kila kitu. Ni hatari. Blood Gaza ni mtu mmoja hatari.
Yaani kwamba ubongo zetu zishaorojeka. Ubongo ambao hujaorojeka ulioganda, kuna mtu chizi kadata, ubongo wake umeganda.
Kishapotea
Sisi bongo zetu zishaorojeka, zinafikiri vitu vingi.
sana.
Kwa hiyo sasa ni hivyo yani, wakae tayari kwa swala kama hilo.
Tumewaambia wasifanye hayo mambo. Tumeona yani hapa nimesema kwa sababu imeniuma.
Okay.
Ilikopo ninaweza nikawarudia pale pale, sema nitaonekana si unajua.
Yeah.
Wale mashabiki wanaongea hisia zao. Kwa sisi tunawaambia wao wasifanye mambo hayo.
Hawajui chochote.
Kutokana sisi wenyewe hatuelewi hadi dakika hii. Sisi tumetoa ngoma sio kinyonge. Sisi mashabiki tunawapenda. Micharazo imepanda ivongana na B.O.B. Sio kama haijakuwepo, ilikuwepo. Kila mtu alikuwa anamjua Mr Blue na kila kitu.
Yeah.
Lakini ile appearance ya Mr Blue ilibadilika kutokana na B.O.B.
Kuungana hivi.
Mashabiki wetu nadhani unawajua. Si mashabiki wetu sio mablazameni, sio watu gani.
Yeah.
Mashabiki wetu watu wa mtaani.
Kabisa.
Kwa hata Blue mwenyewe alivyo Micharazo alivyoungana na B.O.B, Blue mwenyewe alipata fan base ilizidi kubwa kutokana hadi watu ambao walikuwa wanamwona labda Mr Blue labda Blaza moja, Mr Blue anaonekana kama Blaza Man Bisho. Kwa sisi B.O.B ndo tuliifuta ile. Blue akaonekana kweli sasa niga, yani kwamba watu hadi wale watu wakampitisha
Ocean Vitoze.
Iko hivyo yani.
kutokana na ule ukinondoni ule B.O.B.